Kuzaliwa. Marehemu Goodluck Clarence Mndembo alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 1999 na ni mtoto wa tatu wa familia ya Clarence Mndembo. Ubatizo. Marehemu alibatizwa katika parokia ya Pugu tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2002. Komunio ya kwanza. Alipata komunio ya kwanza katika parokia ya Bikira Maria Mama Huruma Mji Mpya Lelini tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2010. Kipaimara. Alipata kipaimara katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Lelini tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2011. Elimu ya msingi. Alisoma elimu ya msingi mwaka 2006 mpaka 2012 katika shule ya msingi Mwangaza Ukonga, Dar es Salaam. Elimu ya sekondari. Alipata elimu ya kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 2013 mpaka 2016 katika shule ya sekondari Juhudi, Dar es Salaam. Elimu ya kidato cha sita. Alihitimu kidato cha sita mwaka 2020 katika shule ya sekondari ya Airwing, Dar es Salaam. Baada ya hapo alisoma kozi ya kujiendeleza Chuo Kikuu Huria Tanzania tawi la Biafra Kinondoni, Dar es Salaam. Shughuli za kiroho na utume. Aliwahi kutumikia kama mtumishi wa altare parokia ya Mji Mpya Lelini kwa miaka 4, na baada ya hapo akawa mwenyekiti wa watumishi wa altare Ministrant parokia ya Mji Mpya Lelini. Alikuwa msoma masomo kanisani parokia ya Mji Mpya Lelini. Alifundisha ministrant katika parokia teule ya Mtakatifu Marko Mwinjili Gongo la Mboto. Alikuwa akiimba kwaya ya vijana ya Mtakatifu Rita Wakashia ya parokia teule ya Mtakatifu Marko Mwinjili Gongo la Mboto. Alifanikiwa kujiunga na shirika la Convention Franciscans Morogoro tangu mwaka 2024 hadi alipofariki, na alikuwa akijiandaa kuingia mwaka wa pili wa malezi. Sifa: alikuwa mcha Mungu, mpole, mpenda watu, mkarimu na mwenye huruma. Alikuwa mwalimu mzuri katika kutafakari masomo ya Biblia Takatifu katika jumuiya na ni mcheshi. Ugonjwa. Alianza kuugua ghafla alipokuwa likizo nyumbani. Tarehe 1 mwezi wa 7 2025 alipelekwa hospitali ya KM Magereza, na siku hiyo hali ilibadilika ghafla, akapewa rufaa kwenda hospitali ya Amana. Aliendelea kupata matibabu na kugundua alikuwa na upungufu wa damu mwilini. Alipata matibabu na kupata nafuu, akaruhusiwa. Baada ya siku moja hali ilibadilika, akarudishwa tena hospitali ya Amana. Hali ilizidi kuwa mbaya, wakamhamishia hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila kwa uchunguzi zaidi. Ndipo walipogundua figo zimefeli. Alianza matibabu ya dialysis, hali yake ikawa nzuri. Baada ya hali kubadilika ghafla na kupelekea umauti siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 8 mchana. Shukurani. Tunatoa shukurani kwa madaktari na manesi wa hospitali ya Amana na Mloganzila ambao walijitahidi kadri ya uwezo wao kuokoa maisha yake, lakini ilishindikana. Tunatoa shukrani kwa baba paroko na wasaidizi wake wa parokia ya Mtakatifu Agustino Ukonga, kwaya ya vijana Mtakatifu Rita wakashia ya parokia teule ya Mtakatifu Mwinjili Gongo la Mboto, wanajumuiya ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli aliyokuwa akishirikiana nao, wanakanda wote wa Bikira Maria Mama wa Huruma na mashahidi wa Uganda, majirani wote, ndugu na marafiki waliojitoa kwa hali na mali wakati wa kuugua kwake, na wote walioguswa na msiba huu. Warumi 14 sura ya 8. Maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie marehemu Goodluck Clarence Mndembo, apumzike kwa amani. Amina.